Karibu sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Nafikiri tuko vizuri sana, tunaangalika kokote duniani na hapa kama unavyoona tuko sehemu ambako kunalelewaga watoto yatima na kikundi cha GEPPSD. Kikundi hiki kinawalea watoto na kuwakuza watoto hao. Sasa kuna ndugu yetu ambaye aliguswa na kutaka kuwasaidia, kwa hiyo akafanya hivyo Bwana Byaombe Asukulu akafanya msaada kwa kuwasaidia watoto, wameweza kupewa vitenge na vile ambavyo uko naona kama unavyoona jinsi watoto wanavyofurahia, jinsi wamekaa wanatabasamu. Hii ni kitu ambacho kinaleta matumaini kwa watoto yatima, na hili inakuwa ni jambo zuri sana. Pia inakuwa ni jambo ambalo liko endelevu na ni muhimu pia kwa jamii na kumbuka wale wenye matatizo na kuwasaidia. Bwana Byaombe Asukulu amefanya jambo la maana sana. Kwa hiyo asante kwa yote na uendelee kuwakumbuka watoto kwa ajili ya kuwapa faraja pia nao. Na Tanganyika TV tuko hapa kwa ajili ya shughuli hiyo. Yeyote ambaye anaweza kawa na kitu chochote ambacho anahitaji kufanya kupitia Tanganyika TV, tupo na mambo yote yataenda sawa sawa. Hebu tuingie moja kwa moja kwenye hafla hii na tusikize kile ambacho kiko kinafanyika. Tusikize viongozi wa kikundi hiki, pia tuwasikilize watoto kile ambacho waliongea baada ya kuweza kupata misaada yao ya nguo kutoka kwa Bwana Bike Ombe.
Ako juu kisha kupokea mnaenda. Tulisema kwamba tutakwenda kugawa msaada ambao tumepata kwa ajili ya watoto yatima ambao wanachungwa na association inaitwa GEPPSD. Yaani mkiswahili sitaweza kuisema, lakini nitasema tu mkimombo, nasema ni groupe d'encadrement des personnes, ni groupe d'encadrement et de protection des personnes en difficulté. Hiyo ndio tunakwenda kulindia wale watoto wetu. Na kuna mtu mmoja ambaye iko huko nje, iko Marekani, anaitwa Bike Ombe Asukulu. Aliguswa na Mungu akatutumia msaada kidogo, na ule msaada tukajisi ya kwamba ni sherti tupatie watoto yatima ambao tunakwenda kuwahudumia katika familia zetu, lakini wakiwa wanaangaliwa na hii association. Na kwa muda tungehitaji, sijui kama Kordo angetia neno kidogo pale ili tuanzishe kazi zetu.
Kufatana na jinsi mkurugenzi wa shirika la GPPSD anatoka kusema, tunashukuru kwa ndugu ambaye ameguswa kwa ajili ya kusaidia mayatima, naye ni ndugu yetu Byaombe Asukulu. Amejisi ya kwamba huu msaada ufikie hao wayatima kupitia Tanganyika TV. Tanganyika TV nayo ikatafuta hii association ambayo inachunga hao wayatima, na ndio maana tuko leo kuwagabulia hii msaada kidogo ambayo itakwenda kuwasaidia hao ndugu zetu mayatima ambao wanalelewa na hii association yenye inaitwa GPPSD. Kwa hiyo tunamshukuru, na kwa leo hiyo kazi ya ugawaji inataka fanyika. Tunamshukuru zaidi kwa gisi amekumbuka association ya Tanganyika TV kuwa barabara ambayo anaweza aliitumikisha kwa kufikisha huu msaada mahali hapa, na Tanganyika TV nayo ikapenda iufikishe kwa hii association ambayo inakwenda kuchunga hao wayatima, kulingana na kauli ya ndugu Byaombe Asokolo gisi alisema, gisi aliguswa na Mungu kwa kusaidia wayatima. Asante.
Tuko na watoto 30 tunahudumia, na lakini kwa sasa hivi kuna watoto 28 ndio watakwenda kupata hapa, sababu wengine wamezuilika hawakufika. Na tunaanza na Georgette B Ana, rudia pale nafasi yako. Ni wa pili ni Swaze Jamari, watatu ni Selemani Venasi, wa nne ni Josephine Asumani, watano ni Venkere Bwiselelo, wa sita ni Mitamba Wilonja, wa saba ni Ali Mwefu, wa nane ni David Kasige, 12 ni Dorcas Mwamini, 13 ni Louise, 14 ni Ribe Boba, 18 ni Celine Masoka, 19 ni Maîtrise Walasa, 20 ni William Lili, 21 ni Uzima Kashindi, 22 ni Masoka Elonge.
Tunashukuru sisi mayatima kwa msaada tuliopewa. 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 Tunashukuru sisi wayatima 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 kwa msaada tuliopewa.
Sisi watoto yatima tunashukuru Baba Bikeombe Asokolo akiwa huko Marekani kwa msaada huu tuliopewa leo. Mungu ambariki yeye na jamaa lake, pia kazi yake barikiwe. Tunaomba endelee kutukumbuka kwa kutusaidia. Amena.
Watoto yatima tunamshukuru Baba Bikeombe Asokolo akiwa Umarekani kwa msaada huu tuliopewa leo. Mungu ambariki yeye na jamaa yake, pia kazini mwake. Azidi kutukumbuka kwa kutusaidia.
Naam, ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, nafikiri kile ambacho ulikuwa uko na angalia ni kutoka hapa maeneo ya Nyamianda, na kuna shirika ambalo linawasimamia na kuwalea watoto mayatima GEPPSD. Ni shirika ambalo linawasaidia watoto kuwakuza wale ambao hawana malezi pia na wale ambao hawana wazazi. Sasa kuna ndugu yetu ambaye ni Bikeombe Asokolo aliweza kuwa na moyo wa kuguswa na kusema kwamba aweze kuwasaidia watoto ili angalau Kwa kile kidogo ambacho anapata pia aweze kushare na watoto. Ndio maana umeona watoto wote ambao wako nyuma yangu hapa wamepata vitenge. Unaona hii ni yeah, okay, unaona wote hapa wako na vitenge ambavyo wamepewa na ndugu Bike Ombe Asokolo. Tunasema tu kwamba asante sana kwa hiki ambacho umekifanya, na pia iwe ni alama nzuri kwa wengine ambao wanaweza wakapenda kuwasaidia watoto, na kikundi hiki ambacho kiko hapa Uvira kinawalea vizuri sana watoto. Unaweza ukawatafuta, ukatafuta pia Tanganyika TV, inakuwa ni njia nyepesi na rahisi sana kuweza kukufikia. Na wanafikiri ni vizuri sana kama utashare, utasubscribe, utalike na comment pia kila video ambayo uko unaiona kupitia Tanganyika TV. Nikiwa niko hapa na watoto mpo?
Tupo.
Sijasikia. Watoto mpo?
Tupo.
Wanasikia watoto wapo na wameshukuru sana. Walishukuru na wamefurahi kupata vitenge. Si mnafurahi kuwa na vitenge?
Ndio.
Mngependa nini kingine?
Viatu.
Viatu au chakula?
Ndio. Viatu.
Masomo. Mahitaji ni mengi wana, viatu, chakula, nini nini. Kwa hiyo ukitaka kufanya unaweza ukawasiliana na TTV na mambo yote yatenda sawa. Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town, DJP Elfas Kibenge akiwa yuko nyuma ya kamera. Tunapepea hivi, bye bye, bye bye kutoka Uvira. Tuonane tena wakati mwingine. Asante.